Lakini naporudi kwako Bwana wa majeshi, ninaomba wajalie hawa watu, wajalie, wajalie, wajalie umoja. Wape umoja, wape umoja. Ukisoma kuna andiko moja, ukisoma ili watu wasadiki, unapopeleka injili watu wakubali injili yako, lazima kwanza wanachoangalia, je, una mshikamano na watu, una mshikamano na jamii? Na kama wewe uko hapo hujawahi kujiunga na Nzengo, kajiunge leo kwa jina la Yesu, maana mshikamano ni wa muhimu sana. Sema amen. Kuna watu wanategemea kumwona mteule wa Bwana akiwa katikati ya Nzengo, akiwapa neno la faraja, roho na nguvu za Roho Mtakatifu, ili wapate badiliko. Unajua kuna watu wengi wamekata tamaa, maisha yamekuwa duni kwa sababu wamekata tamaa, hawajapata mtu ambaye anaweza kuwatia neno lenye ubadilisho wa maisha. So wewe kama mteule wa Mungu, mteule wa Mungu, ili unapowahubiria watu, unaposhuhudia watu waje kwa Yesu, namba moja unachokiangalia ndani mwako umebeba nini? Umebeba ushuhuda ndani mwako, umebeba nini? Mshikamano unao? Hao wewe bado unapepeta midomo, bado unadarizi nguo kama wanavyodarizi wengine. Maana ukiingia kwa nyumba ya jirani yako unadarizi nguo 40 ndani ya lisali moja, maana hapo umeisha haribu kazi ya watu. Kinywa kinafananishwa na mashine ya kudarizi nguo. Wateule wa Bwana leo hawajabeba mshikamano wa Kristo ndani yao, ndio maana mambo yanaharibika, kanisa linaharibika, haliwezi kusonga. Leo kanisa linajaa, unashangaa linapungua. Unajua hapa tungekuwaga tu, yaani tushagefumua hili kanisa, watu ambao walishakuwa hapa, muda mwingine anajaa, muda mwingine anapungua. Jiulize kama bado Roho Mtakatifu hajakufinyanga, kinywa chako hakijafinyangwa, maisha yako hayajafanywa upya, kama bado nadhani bado ni wakati wako wa kumwomba Mungu akukamilishe, ili ndoa yako iwe salama na kanisa liwe salama, watoto wako wawe salama. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumezaa watoto? Nyosha tu mkono tuliozaa watoto. Hakikisha watoto wako usiwatamkie majina ya ovyo, usiwaite majina yasiyokuwa na utukufu wa Mungu. Hakikisha, jifunze hili, kila unachokitamka kwa